Pewa matangazo ya maulidi hii ilikuwa yanaanza saa 3 mpaka alfajiri nilivyosikia, na sasa ni saa 7 kasoro 7, yaani maanake tuna masaa karibu 5 mbele ya shughuli hii. Sasa hakuna mzungumzaji bila wasikilizaji.
Naam. Taban. Tayib.
Maana yangu yani tuwe hadhiri kwa sababu ndio shughuli inaanza.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa meza kuu, sauti yangu inapandaga yenyewe. Yaani unaanza kupiga namba 1 mpaka 5. Huwezi kuanzia 5.
Sawa.
Waheshimiwa mashehe na mgeni rasmi na Waislamu wote kwa ujumla, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia kukutana usiku huu kwenye viwanja hivi vitukufu. Pamoja na mambo mengine, kubwa lililotukusanya ni kumtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupaza sauti zetu kwa kumtakia rehma na amani. Kwa kumtakia rehma na amani mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakidhiwa haja zetu na tunasamehewa dhambi zetu. Yuko sahaba wa mtume Ubay ibn Ka'b alikaa na mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni ukthiru salata alayk. Akamwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika mimi ni katika watu wanaokutakia rehma sana bila idadi. Fakam aj'alu laka min salati, nifanye kiwango gani cha kukutakia rehma wewe katika dua zangu? As-sala hapa bimaana ile ad-dua. Fakam aj'alu laka min duai, kwamba ninapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitumie muda gani katika hicho kipindi cha kukuombea, cha kumuomba Mwenyezi Mungu dua nikutaje wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajamjibu yeye mwenyewe ameuliza tena, nikutakie rehma robo? Nitakuwa natajataja kwa hesabu ili tuelewane. Yaani robo maana yake ni kitu kimoja unakigawa sio mara nne tena, kwa nne. Ndio Kiswahili tunaweza tunafundishana huko au? Yaani kama ni saa moja ukiigawa kwa nne unapata ngapi? 15. Kwa hiyo kama dua yangu itachukua saa moja, je, dakika 15 hizi niwe na kutakia tu rehma? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mashita wa inzita fahuwa khairul lak. Mtume akamwambia upendavyo, na kama utazidisha kutoka hizo dakika 15 mpaka utakapopenda mwenyewe itakuwa kheri. Ubay ibn Ka'b akamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikutakie wewe rehma nusu, yani katika kipindi cha saa nzima cha maombi yangu nusu saa iwe nikukutakia wewe rehma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mashita wa inzidta fahuwa khairul lak. Mtume akamwambia ukipenda na ukizidisha ni bora kwako. Ubay akamuuliza tena Mtume, fathuluth, je, nikutakie rehma wewe theluthi moja? Yaani kitu kimoja unakigawa sehemu tatu. Tumechukulia mfano wa saa moja, si ndivyo bwana? Theluthi yake ni nini? Oho, 20 bwana, ndio theluthi, au sio? Ndio theluthi moja ya tatu. Kwa hiyo katika hiyo theluthi nzima niwe nakutakia wewe tu Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma. Mtume akamwambia mashita wa inzita fa huwa khairul lak.
Upendavyo na ukizidisha ni kheri. Mwisho akahitimisha kwamba ya Rasulullah, basi mie nitakutakia rehma wewe katika saa nzima, yani nisipate tena nafasi ya kukumbuka maombi yangu. Yani nikikaa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niache kuomba, ila muda wote huo nikutakie wewe rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, idhan tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama utafanya hivyo kwamba umenuia kufanya dua lakini usiombe matatizo kwa kuyataja, ukanitakia rehma tu mimi Mtume, tukfa hammak, basi matatizo yako yote yatatatuliwa, wa yughfaru laka dhanbuk, na utasamehewa madhambi yako. Kwa nini? Kwa sababu unaposema Allahumma salli, ndani yake kuna mambo makubwa mawili. La kwanza, unafanya dhikri. Unaposema Allahumma, ile Allahu, watu wa lugha wanasema munada mabniyu ala dhammi fi mahali nasbi, yani ile Allahu, sijui sasa hapa nisemeje ya Rabbi, niende tuelewane. Yani anayeitwa, si ndio? Lakini mahdhufu minhu harfu nida, lakini ndani yake imeondoshwa herufi ya wito ya. Kwa hiyo unaposema Allahumma unasema ya Allahu, lakini imeondoshwa hiyo ya kwa sababu ya kuwepo mimu yenye shada ile Allahumma. Kwa hiyo unaposema Allahumma salli, kwanza kumbuka umekwisha fanya dhikri,
Sallallahu alayhi,
umekwisha mdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaja jina lake kubwa Ismul A'zam, ambalo limekusanya maana zote katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu lina herufi nne, ambazo herufi hizi nne ndio zinazounda la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ina herufi 14, lakini zinatokana na herufi nne tu. Ha? 12 Sheikh ananikumbusha 12. Si ndio bwana? Ukifanya na ile Muhammad Rasulullah ndo zinakuwa 24. Sahihi Sheikh. Kwa hiyo la ilaha illa Allah ina herufi 12, lakini hizi herufi 12 zimetokana na herufi hizi lam, si ndio bwana? Alifu, lam, si ndio bwana? Na he. Ni herufi tatu. Si ndio bwana? Alifu, lam na he. Kwenye Allah kuna herufi nne kwa sababu lam imejirudia mara mbili. Alifu, lam, lam, he. Sasa ile la ilaha illa Allah ni herufi hizo hizo tatu tu. La ni alamu, i ni alifu, la ni lamu, he ni he, ila Allah ni hivyo. Sisi kama tunafahamiana uzuri.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik.
Allahu, ukiondoa alifu kwenye neno Allah inabaki lillahi ma fi samawati wal ard.
Allahumma salli wa sallim.
Ukiondoa lamu ya kwanza inabaki lahu, lahu mulku samawati wal ard. Ukiondoa lamu inabaki he, si ndio bwana? Bado unamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaimin wal-azizu al-jabbaru. Kwa hiyo hata ukisema ile he tu bado umemdhukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wa dhikri, baadhi ya watu wasiojua wanapokuwa katika kujudhubika, wanapojudhubika pale wanapokuwa wanafanya saadia ile ah ha ah ha, wanataja alifu na he, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiojua hao mawahabi wanasema wanakohoa, ni kwa sababu ya uchache wa elimu.
Tayeb.
Kwa hiyo unapokaa hapa kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukasema Allahumma salli, umeshafanya dhikri.
Sallallahu alaihi,
Dhikri peke yake inatosha kukukidhia matatizo yako hata usipoyataja. Natoa mfano mmoja tu kwenye mifano mingi. Nabiyullah Yunus alayhi salam alimezwa na samaki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhannun idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi idh nada fi dhulumati. Fi dhulumati, pigia mstari kwamba wadhannun, na dhannuni hapa ni Nabii Yunus, idh dhahaba mughadiban, Alipoondoka akiwa ameghadhibika, fadhanna an lan naqdira alayhi, akadhani, akahisi, akajiamini kwamba sisi, kwa maana ya Mwenyezi Mungu, hatuna uwezo juu yake. Akamezwa na samaki. Fanada fi dhulumati ni jamu dhalamu. Yani hapo vimetajwa visa vingi. Niseme visa kwa sababu ndio neno kiza wingi wake ni visa, sio ya iviza. Yani ukisema magiza umesema Kiswahili cha Kinyamwezi.
Magiza.
Ukisema magiza, yani giza, visa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema adh-dhulumati ni jumla ya kiza, visa vingi.
Umenigusa bwana wewe. Mungu akuzidishie shekhe wangu. Bwana pokea mimi ndugu yangu.
Asante.
Akuzidishie bwana, wasali hasidin, wasali kaidin, wasali sahirin. Mungu akuzidishie elimu kama nabii na Nabii Suleiman alayhi salam.
Allahumma amin.
Bwana Mungu akubariki bwana.
Amin.
Shekhe zao asante bwana. Tunashukuru ni zawadi kubwa. Watu kama wako wapata sio mchezo.
Amin.
Ubarikiwe bwana.
Allahumma amin.
Umenigusa bwana.
Asante. Kwa hiyo adh-dhulumati ni jumla ya visa vingi. Kiza cha kwanza kinachotajwa hapa fanada fi dhulumati ni kiza cha kuwemo katika tumbo la samaki. Kiza cha pili kinachotajwa ni kiza cha kuwepo chini ya kina cha bahari, na kiza cha tatu ni kiza cha usiku mzito. Wakati maneno hayo anayataja Nabii Yunus akiwa katika tumbo la samaki akasema, subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Qur'an inasema fastajabna lahu fakashafna ma bihi fastajabna lahu wanajainahu min alghammi wakadhalika nunji almu'minin. Yani alisema maneno haya subhana, kwanza alianza na la ilaha illa anta, aqarra biwahdaniyati llah. Kwanza alikiri uwepo ule upweke wa Mwenyezi Mungu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja aliyepwekeka, asiyegawika. Hilo la kwanza amelikiri la ilaha illa anta. La pili akamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu, umetakasika Mwenyezi Mungu na sifa za upungufu. Halafu la tatu akakiri kosa, inni kuntu minadh-dhalimin. Amefanya mambo matatu, hakumwambia Mwenyezi Mungu niko kwenye tumbo la samaki, naomba unitoe humu ya Rabbi. Amemdhukuru Mwenyezi Mungu na kumsabihi na akakiri madhambi yake. Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wakadhalika nunji almu'minin. Kwa kufanya tu hayo Mwenyezi Mungu akamuitikia na kumjibia maombi yake na tukamuondosha katika huzuni kubwa. Wakadhalika nunji almu'minin, na hivyo ndivyo tutakavyokuwa tunawaokoa Waislamu. Kwa hiyo ukikaa kwenye maulidi ukasema Allahumma salli, hata usipotaja matatizo yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea. Sheikh Hassan huwa mara nyingi anawaambia, mnapokuja maulidini wekeni nia ya matatizo yenu. Huna mume, weka nia ya Rabbi, kwa baraka ya salatu ala nabi na maulidi nipe mume mwema. Huna mke, omba. Masikini umechoka, umepinda, kupitia maulidi omba. Usiseme vyuma vimekaza wakati yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam, na umepata fursa ya kuja kwenye maulidi hapa. Wamepanda viumbe mbalimbali hapa, wanapeleka maombi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata usipotaja. Mathalan unasema Allahumma tukfa hamma, matatizo yako yataondoka.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Una shida ya pesa, mtumie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sala ya Mtume ina maneno mengi, ina sifa mbalimbali. Wako watu kupitia ile as-salatu al-munjia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'i al-ahwal wal afat. Walikumbwa na gharqa baharini, safina inatikiswa na mawimbi ya bahari, watu wametahayari, hawana namna, hawajui watajinusuru vipi. Walimtumia Mtume. Unajua, katika hii dunia wanasema elimu ni bahari kwa maana nyingi sana. Mojawapo ni kwamba unaweza ukasimama hapa usione upande wa pili, mwisho wa bahari. Ndivyo ilivyo elimu. Lakini wewe pia unaweza ukaogelea kwa upande wako tu, sio kwamba unaweza ukamaliza bahari yote. Sasa siku moja wanasema walikuwa wanasafiri baharini, mwanachuoni mkubwa wa Al-Azhar akamuuliza yule baharia, hal taalamta nahwa?
Ndugu yangu, hebu samahani, hivi wewe katika maisha yako umesoma nahau? Unajua nahau, grama ya lugha ya Kiarabu? Yule baharia akasema, wallahi sijui hata unazungumzia nini. Akamwambia, kama hukusoma nahau, dhahaba nisfu umri, maskini ya Mungu, nusu ya umri wako umeondoka bure. Baharia akaendelea na kazi yake. Sasa bahari imechafuka, bahari imeshakuwa hai, maana bahari angalia imetulia. Lakini pamoja na ukubwa wa meli ambayo inaweza ikapakia makontena sio ya futi 40 400 kule, inakuwa kama kiberiti kwenye bahari. Hakuna pale tena zaidi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Baharia akamgeukia Sheikh wa Al-Azhar, ndugu yangu, nikuulize, na wewe umewahi kujifunza kuogelea? Sheikh akasema, mimi wallahi ndio mara ya kwanza kupanda bahari. Akamwambia, kama ni hivyo, dhahaba umruku kullu. Sema mimi uliniambia kwa kutokujua nahau nusu ya umri imeenda. Wewe kwa kutokujua kuogelea maisha yako yanaishia hapo.
Sallallahu ala Muhammad.
Sasa wakiwa bahari imechafuka, hali tete baharini, watu kila mmoja anapiga yowe lake. Shekhe mmoja akawa amesinzia, kapitiwa na usingizi mzito, akamwota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, waambie hao watu wako wasome swala hii, ndio ile ile salatu al-munjia, sio bwana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa ala ali sayyidina Muhammad, salatan tunjina biha min jami'i al-ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati. Alafu watutahiruna biha min jami'i sayiat watarfa'una biha a'la darajat watuballighuna biha aqsa al-ghayati min jami'i al-khairati fi al-hayati wa ba'da al-mamati. Huyu alipozinduka akawaambia kwamba nimemwota Mtume, kasema someni uradi huu, swala hii ya Mtume mara 1000. Wao walipofika mara 300 tu bahari ikatulia kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu nabi.
Kwa tunapokusanyika kama hivi hatufanyi jambo dogo. Tunakuja kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtumie Mtume
Allahumma salli wa sallim alayhi.
katika kila haja na hali, tumtumie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho niseme nishatumia dakika ngapi?
Dakika 17.
Dakika 17. Mwisho tuko katika mwezi wa Rajab. Unajua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akthara nasi hamma, yaani akthara nasi hamma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni binadamu mwenye matatizo yaliyosongamana. Kwanza kazaliwa akiwa yatima hivyo. Wengi wetu si hapa tumepata bahati, tumezaliwa mahospitalini au nyumbani, tumepokelewa na baba zetu, lakini Mtume hakumuona baba yake wala haijui sura yake. Akiwa tumboni miezi miwili tayari baba yake kashaondoka katika sura ya dunia. Miaka 6 baadaye anafariki mama yake Amina, wakati wametoka kuzuru kaburi la babake Madina. Wakiwa njiani wamefika Al-Abwa, Mama Amina akazidiwa na maradhi, akamkumbatia mwanaye mtoto mdogo wa miaka 6, akamwambia, mwanangu, nakwenda, lakini nakuhusia kun rajula ya Muhammad, nakuomba kuwa mtu mzima. Ya Muhammad, kun rajula. Muhammad kuwa mtu mzima. Miaka 6, lakini anatakiwa awe mtu mzima. Utu uzima si ndevu. Mizani au kipimo cha utu uzima ni sawa na kipimo cha dhahabu, kwamba ili iwe dhahabu piwa inapita kwenye moto. Utapimwa utu uzima wako kama nilivyosema mfano wa bahari, kwamba baharia hodari ni yule anayekabiliana na mawimbi. Utu uzima wako umepitia matatizo na namna gani ulivyoyasolve matatizo hayo. Mtume miaka 6 hana baba, hana mama. Sawa, niende haraka. Athqalu nasi hamma, alikuwa ni mwenye matatizo sana, lakini kapokea utume. Baada ya kupokea utume, kaitwa kila jina mtume, kaitwa mwenda wazimu. Mwenda wazimu sio sifa. Wako watu ukiwaita wenda wazimu leo wanakunja ngumi, lakini watu wamesema mtume ni mwenda wazimu kwa sababu kwamba wasiokuwa Waislamu na hasa wanaojaribu kutumia lugha zisizofaa wanasema mtume alikuwa ni mwenda wazimu kwa sababu Aliusema uongo ambao hatimaye alikuja kuuamini. Yaani wewe unasema uongo, unautunga uongo, halafu baadaye wewe mwenyewe ulioutunga huo uongo unauamini. Mfano, maana wanasema bilmithali yatadhihu almaqal, kupitia mifano ndo maneno yanaeleweka. Yuko mzee alikuwa amelala nyumbani mchana hivi. Sasa jirani yake kuna uwanja watoto wanacheza mpira. Yule mzee akaona leo siwezi kulala, maanake mpira unapiga juu ya bati. Akatoka akamwambia, "Hivi mnacheza mpira hapa, watoto wenzenu wako msikitini wanakula ubwabwa, nyewe wapi?" Babu kweli? Wakakimbia msikitini. Yule mzee alirudi kitandani, usingizi haukuja. Anajiuliza, nilishindwa kulala kwa sababu ni mpira tu ulikuwa unapiga juu ya bati. Sasa wakitoka kule kwa hasira ya wali, sitolala kwa mawe. Sasa anategemea kwamba baada ya dakika 5 10 watakuwa wamefika, zikafika nusu saa, hawaoni wale watoto. Sasa haiwezekana msikitini kweli kuna wali. Akavaa viatu yeye mwenyewe taratibu akaenda msikitini. Huyu alitunga uongo na hatimaye akauamini. Kama tuko pamoja. Kwa anasema alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo ambao alikuja kuuamini baadaye kwamba aliwaambia watu mimi ni nabii. Halafu baadaye akawa anajaribu sasa kutengeneza maneno yanayotetea uongo wa mwanzo na hatimaye mwishowe akaja kuamini yeye ni mtume. Kwa hiyo Qur'ani imetokana na zao hilo. Ni kweli au si kweli? Kama ingekuwa ndivyo, Qur'ani ni zao la hili tatizo lilokuwa nalo mtume la kuwaongopea watu na hatimaye kujiamini. Hakuna mwandishi anayeweza kutunga bila kuitaja familia yake ndani ya kitabu chake. Waheshimiwa wanasiasa hawa, pamoja na yote, atakwambia mwisho wa kushukuru siwezi kwa, sio kwa nini? Sio kwa nini?
Kwa umuhimu.
Na kwenda kukumbuka mchango wa familia yao. Kwenye Qur'ani hakuna jina la Khadija hata kwa bahati mbaya. Yaani sio aya, kipande cha aya hakuna. Na mama Khadija kama unavyojua, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa mke wake kipenzi. Amemuoa Mtume akiwa na miaka 25, Bi Khadija ana miaka 40. Wataalamu wa masuala ya mapenzi wamevigawa vigezo vya mapenzi katika herufi 7 za alfabeti: A, B, C, D, E, F, G. A wanasema age. Unapotaka kuoa lazima uzingatie age, umri. Yaani hata awe mzuri kwa kiwango gani, umri ukimtupa mtasema tu huyu alikimbiza nzega enzi zake huyu. Hamumzungumzii tena uzuri kwa wakati huo. Age. Na wanaume wengi wanapenda angalau amzidi mwanamke miaka 5 10. Sivyo? Mimi babangu alimzidi mamangu miaka 50. Ndio maana wanakufa mapema, sio mnarogwa. Ile tofauti ya umri. Mkipewa miaka 60 wewe na mkeo, wewe utatangulia. Kwa hiyo age, naenda kuishia nisiwachoshe sana. Kwenye hiyo ABC siwezi kumaliza mpaka G, lakini ile B wanazungumzia body structure. Body structure. Ile unajua body structure? Umbile. Na kwenye umbile hapa hatukubaliani wote tuliosoma shule kama namba 3 kwamba tulifundishwa hii ni 3. Sasa kwenye body structure kila mtu ana ulevi wake. Au sio? Niishie hapo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakuzingatia kigezo cha umri. Kwa maana ya hiyo tofauti iliyokuwepo kati yake yeye na Bi Khadija. Kazidiwa miaka 15. Wewe angekuwa ni mwanao ungekubali amuoe mwanamke anayemzidi miaka 15? Kwa leo binti anayezaa miaka 15 anasema hizi mimba za utotoni, kwa hiyo atanisamehe. Hakuna mimba ya utotoni. Hakuna mtoto anayebeba mimba, hayupo. Balehe ile ama kwa mwanaume kubalehe, kwa mwanamke tunasema kuvunja ungo. Definition yake kwa lugha nyepesi sana ni mwili kuwa tayari kwa ajili ya ngono na kuzaa. Sasa huyu mtoto anaweza kuvunja ungo? Labda sema mimba za mapema. Uelewa vizuri? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, namalizia alimwoa Khadija na ameishi naye miaka 25 bila kumuolea mwanamke. Mpaka alipofariki Bi Khadija ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumuoa Sauda binti Zam'a. Lakini Bi Khadija wake usimguse.
Kampenda kweli kweli Bi Khadija. Kwenye tukio hili, kwenye tukio la Isra wal Mi'raj ambayo ndio tarehe 26 mwezi huu, pamoja na sababu zinazotajwa, wanasema ilikuwa ni taslia li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ule amul huzni, mwaka wa huzuni ambapo Mtume alifiwa na Bi Khadija. Kwa sababu ya huzuni, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalazimika wakati mwingine nguzo yake iliyokuwa inamuhami katika mambo mbalimbali ikiwemo kiuchumi. Bi Khadija alikuwa ni mmoja katika matajiri wakubwa pale Maka, alitumia mali yake kwa ajili ya Uislamu. Kafa, Mtume anakwenda mji wa Taif, wakakusanya matahira wale wakampiga mawe. Mtume amekaa kwenye kivuli, anakuja malaika kwamba bwana, tuko tayari kwa chochote utakachotuamrisha hapa. Kama ni mlima huo uje ufunike hapa, tuko tayari. Kama ni mvua ya mawe sawa, lakini tuangamize kizazi hiki. Wewe tunasubiri amri yako. Mtume akasema anatarajia kutoka kwenye migongo ya hawa waliompiga mawe watakuja watu wanaonusuru Uislamu. Tunaposema ni rahmatu lil alamin, Mtume Nuhu hakufikia hatua hii ya mtume ya kupigwa mawe.
sallallahu alayhi.
Yeye alikejeliwa tu. Watu walikuwa hawataki kusikia watoto wao wanamfuata Nabii Nuhu. Mzee anakufa, anawaita ukoo wake, anawaambia sitaki kwenye ukoo wangu mtu afuate dini hii. Nabii Nuhu akaona hapa hakuna mtu tena atakayemuelewa, akaomba dua, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Mwenyezi Mungu nakuomba ulete adhabu ambayo haitoacha nyumba ya kafiri duniani. Ukiacha hata kafiri mmoja, la yalidu illa fajiran kafara, huyo kafiri hatozaa ila kafiri mwenzie, mtoto wa nyoka nyoka. Lete adhabu. Nuhu aliomba wote waadhibiwe. Mtume anasema usiwaadhibu hao, kama hawa hawaelewi, kizazi kitakachokuja kitanielewa. Mwenyezi Mungu asamehe. Akiwa amepumzika kwenye kivuli, akasema maneno yafuatayo: Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas au wa hawani 'ala al-makhluqin wa anta rabbul mustad'afin anta rabbul alamin in lam yakun 'alayya ghadabun minka fala ubali. Anasema maneno haya Mtume, Rabbi inni ashku ilaika dha'fa quwwati, Mola wangu nakushtakia dha'fa quwwati, udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na uchache wa hila zangu, wa hawani 'ala al-makhluqina, na udhalili wangu kwa viumbe, wa anta rabbul mustad'afina, na wewe ndiye Mola wa wanyonge, wewe ndiye Bwana wa wanyonge. Anta rabbul alamin, anta rabbul mustad'afin, in lam yakun alayya ghadabu minka fala ubali. Mola wangu, kama kupigwa mawe na watu hawa haitokani na ghadhabu zako kwangu, fala ubali. Yaani kama kupigwa huku, na alipigwa Mtume mawe mpaka fikiria, alikuwa yupo Zaid ibn Haritha anakinga mawe, lakini yale yaliyomfikia Mtume yalimjeruhi mpaka damu zikachuruzika kwenye viatu vyake. Mfikirie huyu aliyekuwa ndio ngao yake na hali gani? Maana Waswahili wanasema ukiona kilemba kimepata tope, kikoi kina hali gani? Ndio mfikirie kama Mtume pamoja na kuwepo ngao iliyozuia mawe, damu zimelowanisha viatu vyake. Huyu Zaid ibn Haritha alikuwa katika hali gani? Ndio utapima kipimo cha mahaba waliokuwa nayo masahaba wa Mtume. Yuko mshairi anasema, ma raaitu, sijapata kuona ahadan yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Ahmad. Sema sijapata kuona watu wenye mapenzi makubwa, yaani mtu anampenda mtu kupindukia kama watu wa Muhammad walivyokuwa wakimpenda Muhammad. Sasa Mtume anasema kupigwa mawe huku kama sio hasira zako Mola wangu, yaani sio kwamba wewe umenikasirikia sasa ndio napigwa mawe haya kwa sababu ya hasira hiyo, sitojali. Mtume kawapa udhuru. Naeleweka vizuri. Sisi tunaweza kufikia kiwango hicho. Maana wako wasioelewa Uislamu wanasema Uislamu ni dini ya kisasi tu, ulielezwa kwa upanga. Mtume hawajausoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa udhuru maadui zake waliomjeruhi. Labda sisi tu wafuasi wao, wafuasi wa Mtume ndio hatumfuati Mtume. Kaja mtu msikitini kwa Mtume, namalizia sasa hapa, imefika nusu saa Haya.
bado kidogo.
Mtume kaja jamaa mmoja msikitini kakaa. Kafika msikitini kakojoa. Alipokojoa Watu wakataka kumfuata, akamwambia mwacheni. Mwacheni, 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 mwacheni amalizie msikitini. Waislamu wanajua heshima ya msikiti, mtu hawezi kuja kukojoa msikitini wakamwacha. Mtume anamwambia mwacheni, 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 mwacheni. Akamaliza kukojoa. Samahani kama itakuwa sijaweka nini, lakini sidhani kama nitakuwa nimetumia neno baya. Ehe. Basi baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale masahaba zake, leteni maji mmwagie. Kulikuwa na mambo mawili ambayo Mtume aliyazingatia. Kwanza aliwahurumia hawa masahaba wenyewe, kwa sababu kitendo cha huyu kuanza kukojoa alafu mumkimbize, badala ya kusafisha hapa mtasafisha msikiti mzima. Maana wakati yeye ameshatoa, sio rahisi kuzuia mkojo, na kwa kuwa mnamkimbiza na yeye hataki mumkamate, mtazungushana msikiti mzima. Si ndivyo? Kwa hiyo badala ya kusafisha hapa, mnatoa misala yote kwenda kufua. La pili, alizingatia afya ya mkojoaji, pamoja na kwamba sio Muislamu. Baada ya kuruhusu mkojo kutoka, unapoubana kuuzuia, unakwenda kutanua kibofu cha mkojo. Kibofu cha mkojo ni miongoni mwa sababu zinazosababisha zile nguvu zetu. Yaani kikilegea kibofu na huku samahani hivyo yani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizingatia afya. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Huyo ndio Sheikh Msafiri Kitumbo kutoka Shinyanga. Darasa lake bila shaka limeeleweka, ila muda tu ndio haukutosha. Mungu amlipe kila la kheri. Sheikh Msafiri hapa wakati ndio anaanza kama dakika 5-7 hivi, Sheikh Adam kasimama kaja hapa anamwambia umenigusa.